Yaani kuna wakati roho yangu inauma, yaani kudhulumu zile nafsi na kuficha ukweli siwezi Manyanya, 100% ni wewe.
Dokta anazidi zaidi kutumiwa na Kathe, maana Kathe ndiye ambaye yupo nyuma ya huu mchongo. Wanazidi kumuumiza Manyanya, na kupitia hili basi Manyanya anaweza kaingia mikononi ya Tiani na kuweza kufungwa kifungo cha maisha kabisa katika huu ulimwengu, akaishia jela maisha yake yote. Hii yote tu ni kwa sababu ya mipango ya Kathe ambayo haina hata maana, ukizingatia ni kwamba pia huyu dokta anafanya hivi kwa sababu naye pia lengo lake ni video zake zisipostiwe. Kitu ambacho hajui ni kwamba huyu dokta ni kwamba atazidi kutumiwa na Kathe milele siku zote tu kwa sababu tu ya zile video. Mtu ambaye alikubali zikapostiwa alikuwa ni Kavumba, ambaye aliona tu bora basi acha wache zipostiwe tu, hakuona la kufanya. Sasa kupitia hili Manyanya anajikuta akiingia kwenye matatizo makubwa sana na matatani. Kumbuka ameweza kuambiwa rasmi kwamba yeye ndiye amehusika kwenye hicho kifo. Na ukijaribu kuangalia kwa mpango huu na jinsi ambavyo inavyoelekea na namna jinsi dokta ambaye ndiye mhusika kamili akielezea polisi kwa namna hiyo, basi inaweza ikawa ni moja kati ya pointi, lakini Manyanya itabidi aweze kubanwa, aweze kuwataja waliofanya hao mauaji, kitu ambacho kitaibua mambo mengi kweli kweli. Lakini kitu ambacho pia dokta hajui ni kwamba Manyanya ni mtaalamu wa sheria na anazijua kabisa sheria na taratibu zote. Kwa hivyo hayo yote pia yapo chini ya Manyanya. Lakini kwa ujumla zaidi ni kuombe hapo mpenzi mtazamaji, na imani kubwa kuna wale ambao wanaumizwa sana na jambo hili. Kama ni miongoni mwa watu ambao wanaumizwa sana kuona hali ya Manyanya jinsi ilivyo, basi ni kuombe usiache kujizuia, ni kuombe tafadhali dondosha maoni yako hapo chini kuhusiana na jinsi ambavyo unavyoona maumivu ambayo Manyanya anayopitia, wewe unayasikiaje, hasa pale ambapo unapotambua kwamba ukweli halisi unafahamika na sisi tunaujua kabisa kwamba Kathe ndiye muhusika, amefanya kitendo hicho kuweza kumuua. Hapo kama unaumizwa na swala hili, naomba usiache kudondosha maoni yako hapo chini. Andika kwenye maoni ukielezea hisia zako, lakini pia hakikisha unabonyeza neno subscribe. Basi wakati huu pia nichukue nafasi hii kuweza kualika, hasa hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina, tukiangazia matukio mengi kweli kweli, lakini kitu cha msingi zaidi ni kukufahamisha yale matukio ambayo yanakwenda kujiri katika hatua inayofuata, hasa pale ambapo tutakuwa tukijadiliana na tukio. Moja kati ya kitu ambacho niliwahi kukuambia katika episode kadhaa ni kuhusiana na Manyanya kukamatwa au mpango pia, lakini pia mpango mzima wa Mudi Muzungu kuhusu kutoroka. Yote hayo yameweza kutimia katika hii episode. Basi kama unafuatilia hapa, basi taendelea kujuza mambo mengi zaidi, ila kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kitu cha msingi ndicho hicho tu, kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Ukishabonyeza neno subscribe, basi tutaendelea kujuza na kufahamisha yale yote ambao yanaokuwa yanajili. Basi moja kwa moja niweze kukualika, na hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa tuje katika hii hatua, kama tulivyoona mwanzoni kabisa, tulianza, lakini mwisho sio kama tulivyoishia, tunaendelea. Wakati huo tuanzie katika tukio zima la Mudi Muzungu kuweza kutoroka. Tumeweza kumuona Mudi Muzungu ameweza kutoroka. Sasa ni yapi ambayo yanayokwenda kujiri? Baada ya kuwa Mudi Muzungu ametoroka, hapo itabidi waweze kuona utaratibu ni namna gani itakavyofanyika, ambapo rasmi tunafahamu kabisa Debora ameamua aweze kusema ukweli, japo mama yake ana pressure sana, na hili alilijua kutokana na namna ambavyo Debora alivyokuwa akiishi. Sasa hii inapelekea aweze kuongea ukweli. Pointi ya Debora kusema ukweli kwamba ana ujauzito, hii inakwenda kuonyesha wazi kwamba anakwenda kumtaja Mudi, ambapo atamtaja na ukweli utakuja kufahamika. Mudi itabidi aweze kutafutwa. Mudi atakuwa ameingia kwenye matatizo. Hili ni hatari. Sasa unajua ni kwa nini Mudi katoroka? Kuna sababu nyingi sana. Kwanza kabisa ni swala zima la kimaisha. Ukweli ni kwamba Mudi hana kazi ambayo inamweka mjini, kwa hivyo inabidi aweze kutoroka ili kusudi kuepuka swala hili la kuweza kumlea. Kumbuka ujauzito una kazi sana. Kumlea mjamzito ni kazi sana, inahitaji muda, lakini pia inahitaji pesa za kutosha ili kusudi kuweza kumudu swala hilo, lakini pia ni jinsi gani atakavyomudu pia swala hili. Kwa hivyo njia pekee aliyoiona ni kuweza kutoroka. Kumbuka dunia inazungumzia mambo mengi sana ambayo yapo kwenye jamii. Kwa hivyo swala hili pia lipo kwenye jamii, labda tu namna ambavyo alivyomtoroka ilikuwa ni kiaina tu fulani hivi ambao ni mchongo. Ukiangalia katika hii sini ni kwamba Debora alikuwa hataki kula kabisa, alikuwa anawaza kabisa wachukue msosi waweze kwenda, Lakini Mudi aliona hapa ndipo penyewe sasa, ikabidi tu amnunulie hivyo. Lakini pia issue nyingine ni kwamba Manyanya kwa nini alizuiwa pale nyumbani? Kaenda pale lakini kazuiwa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinamuumiza sana. Kiukweli ni kwamba katika hizi hatua anapitia wakati mgumu sana. Manyanya anapitia wakati mgumu sana, wakati ambao unaumiza kweli kweli. Lakini pia tukija katika upande mwingine, hasa kwa mambo yanayoendelea, tumeweza kuona pale nyumbani kwa kina Kipepeo, lakini pia nyumbani kwa kina Siboma na pale kwa wapangaji kule, na hapo mambo ni moto kweli kweli. Lakini pia mbeleni tutakuja tukutane, watakuja wakutane na Mdeme huko mbeleni, maisha ambapo itakuwa tofauti kabisa na watashangaa kabisa. Hiyo nakudokezea, lakini tuzungumzie hapa. Hapa ni kwamba Mima tuliweza kuona ni kwamba Mima baada ya kuona kwamba mwenzake Kipepeo kaweza kumsifia sana, akaona basi aweze kujaribu. Ukweli ni kwamba mimi ni mwanaume, kwa hivyo issue situation kama hiyo bafuni, hata kama ni nini, ukiwa kama mwanaume sometime unashindwa kujizuia, unajikuta umeingia mkenge na umejikuta umefanya na nini bila hivyo, kwa sababu pale kama wasichana huwa wanachokijidaia ni kile ambacho kwamba anaweza kapiga kelele, unambaka. Watu wakija hapo inakuwa ni shida kidogo kwa mwanaume. Kwa hivyo sometimes inabidi ukubaliane na hali halisi, kwa sababu hakuna namna, hiyo ndio inakuwa ni shida kubwa sana. Sasa na imani kubwa unajifunza vitu vingi sana hapa, vitu vya kunoti kwamba mambo ambayo yanaendelea kwenye nyumba za kupanga ni mengi sana. Usije ukaondoka unamwacha mume wako nyumbani, wapangaji wengine usizanie wanamwacha hivi hivi. Lakini pia katika swala zima la wadada wamepanga panga nini, ndio hivyo maisha ya Uswahilini kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, ama hakika ni noma noma. Kwa hivyo hapo Siboma na kapigwa za uso. Unazungumziaje swala hili? Lakini kuna issue moja hapa ambayo bado watu wengi hawajaelewa, na kama nimewajuza kwamba siku zote natamanigi niwaelezee jinsi ilivyo, lakini sitaki kuongea kuhusiana na issue ya Cindy. Kuna watu hawaelewi kabisa Cindy anaigiza nini au ni kipi kinachojiri au ni kazi gani hiyo, kwa nini wanamfanyia hivi. Watu wengi hawaelewi, lakini hii utaielewa zaidi. Hem, twende mdogo mdogo utaielewa. Ni moja kati ya story nzuri sana na kali sana. Ukiipata kuijua, I say hutoamini kwamba ilikuwa ndo hivi. Ni noma noma kinoma noma. Endelea kuenjoy, nitakuja nikufahamishe. Au leo nitaka nisome comment wangapi wanataka niweze kuielezea kuvujisha siri swala zima la huyu ambaye ni Cindy, ni kipi kinachojiri. Nitakufahamisha. Hakikisha tu unabonyeza neno subscribe, alafu kisha taendelea kujuza mbeleni. Sasa issue nyingine ambayo pia tumeweza kuiona ni Kathe akiwa na marafiki zake hao. Tunakumbuka hawa ni wakina Tony, ni watu ambao wanafanya mitikasi mingi sana. Tuliweza kuona mwanzo hadi mwisho hadi hivi sasa. Katika swala pia la kuweza kumfanyia kitu Kavumba, wamekuwa wakishirikiana. Tony amekuwa akishirikiana na huyo mwamba. Kumbuka huyo mwamba pia alikuwa ni mpenzi wa Kathe, wamewahi kufanya mapenzi na hivyo. Kwa hivyo mambo ni mengi kweli kweli, wanasifia, lakini hao wote wapo hatarini, lazima waweze kuelekea jela. Mwisho wa Kathe utakuwa ni mbaya sana, hamtoamini ndugu mashabiki, kwa sababu mimi najua kila kitu, hamtoamini na mtafurahia sana jua kile kinachoendelea. Kwa hivyo mambo ni moto, endeleeni kuenjoy. Kuhusiana swala zima la huyu dokta ni kwamba linakwenda kuisha. Dokta na yeye pia ataingia jela hapo mbeleni, kwa sababu na yeye atakuwa amehusika. Kuna siri itavuja huko mbeleni katika harakati hao watu walio, unajua siri huwa sio ya mtu mmoja. Watu wote waliohusika hapo, hasa kwa upande wao majamaa waliofanya hicho kitendo, hao wataingia mikononi mwa hatia, kisha watataja wote, kisha hali itakuwa ni mbaya zaidi, mbaya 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 zaidi. Basi nikusii bonyeza neno subscribe, kisha tukutane mbele na saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kiukweli Kathe ni mtu mbaya sana. Hadi hapo bado anaendeleza kupanga mipango yake mingine. Kumbuka lengo lake ni kuweza kumuumiza Manyanya kabisa. Ikumbuke kuwa hapo awali alipanga kwamba ataweza kulipiza kisasi. Kumbuka aliweza kuchapa mikanda, aliweza kupitishwa kwenye mambo mengi sana. Akaahidi kwamba lengo lake kwamba ipo siku atakuja kulipiza kisasi. Baada ya kulipiza kisasi kwa Kavumba, sasa amekuja kukamilisha kwa Manyanya. Sasa je, ni kitu gani ambacho Kathe anakitaka hasa pindi ambapo yote yatakapotokea? Lakini kumbuka Manyanya ameshapata kitu cha kipekee kabisa. Ameweza kuambiwa kwamba huyu Matilda pamoja na mtoto wake ambao wamefariki, wameuawa, wameweza kutiliwa sumu wakaweza kufariki. Kwa hivyo moja kwa moja Manyanya kupitia hicho kidogo tu alichokipata, lazima aanze uchunguzi wake, aweze kutafakari na kuweza kuona kwamba nani ambaye yuko nyuma ya huu mpango. Kwa hivyo kutokana na hili pia itabidi aweze kuangalia kwa upande wa dokta kwamba huenda dokta pia yupo nyuma ya huu mpango baada ya kuwa ameshakwisha kupewa taarifa hizi. Na hii itajidhihirisha mara tu baada ya kuweza kupewa taarifa na polisi kwamba dokta amesema kwamba Manyanya ndio anayehusika, na baada ya hayo basi Manyanya atajua kwamba moja kwa moja dokta ndiye anayehusika. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na imani una hamu kubwa sana kuweza kufahamu vitu vingi kweli kweli. Kikubwa zaidi au mbaya zaidi ni kwamba episode imekuwa ya huzuni sana ukilinganisha ni kwamba tumeweza kuona wazazi wake na Matilda, hasa mamkubwa, mamdogo wake, shangazi yake pamoja na mama yake, lakini pia ndugu zake wote wakina Aika wote wameweza kutokea pale ambapo wameonyeshwa na hisia ngumu sana, wameshindwa kuvumilia, wameonyesha wazi kwamba ni hatari zaidi. Hasa mama yake pia ameweza kudondoka chini na kuweza kuzimia, kitu ambacho kinaashiria maumivu makali sana ambao wanayopata na wanashinda waelezeje. Kumbuka tu ni siku chache tu zimepita, wamefurahia sana na kuweza kupiga vigelegele mara tu baada ya kuweza kuona kwamba Manyanya sasa ameweza kumuua Matilda. Lakini leo hii mkeka unapinduka, mambo yanabadilika kabisa, yanakuwa tofauti, kitu ambacho ni hatari zaidi na kinazidi kuwapa wasiwasi mkubwa sana sana. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na hapa utapata nafasi ya kutazama uchambuzi kwa kina, hasa nikikufahamisha mambo mengi kwelikweli, hasa nikikujuza ni yapi ambayo yanakwenda kujiri katika hatua inayofuata. Sasa tumeweza kuona ni kwamba tayari Manyanya ameenda hospitali kuweza kuona miili na ilikuwa ikifanyiwa postmortem, yani ikifanyiwa uchunguzi kuweza kuona ni namna gani, na majibu yakatoka kwamba miili hiyo inaonyesha wazi imeweza kuuawa kutokana na kuweza kupewa sumu. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyoisha. Sasa je, ni maisha gani mengine ambayo yanakuja kuanza? Ni maisha magumu sana ambayo yanakuja kuanza. Manyanya anakuja kupitia kipindi kigumu sana. Hapa ndipo wakati ambapo pia Violet itabidi aweze kuja kumpa faraja, lakini Manyanya atakuwa hana hamu tena na nini. Mwisho wa siku itabidi tu aweze kupokea faraja ya Violet. Sasa je, una hamu au unatamani Violet aweze kurejea kwa Manyanya? Na imani kubwa sana Watu wengi wameumizwa sana na kifo cha Matilda. Baadhi ya wana mitandao pia ambao wamekuwa wakipitia mtandaoni waliweza kusema na kumshauri Baba Asma, basi jamani, fanya kama vile iwe ndoto, lakini ni ngumu sana kuweza kufanya iwe ndoto kwa sababu tayari kuna ndoto ni ngumu sana, hasa pale ambapo jirani alipopiga simu. Lakini pia kumbuka ile scenario ya kwamba tayari alikuwa ametoka hospitali, kwa hivyo ni ngumu sana. Hiyo imeshatokea, na hii imetokea kwa sababu kuna sababu ambazo pia nimeziweka hapa katika channel hii ya Bongo Movie Network, ambapo nimekufahamisha vitu vingi sana kuhusiana na Matilda kwamba ni kipi kilichojiri, ni sababu gani ambazo zimepelekea hadi aweze kufanya hii sini ya kuweza kuuawa. Nimeelezea sana. Sasa tuendelee zaidi, hasa tumeweza kuona pia Shema ameweza kubakwa. Mwamba amembaka. Yule ni nani? Huyu ni Alwatan Kavumba. Lakini kumbuka Alwatan Kavumba ameweza kufahamika. Alichokifanya ni kwamba kimeweza kufahamika na sasa wanakwenda kwa mwenyekiti kuweza kumshtaki. Kumbuka amekuja tu siku chache tu hapa mtaani, lakini mwisho wa siku ameharibu mambo mapema mapema, yani maana yake amejikuta akifanya mambo ya ajabu sana, hasa kuweza kumbaka huyo binti kisa tu shilingi 10,000. Ni kitu kibaya sana na muumiza, wakati hela zenyewe hizo ni kidogo sana. Hii ni hatari. Lakini pia tumepata burudani ya kuweza kufurahia juu ya tukio lililotokea bana. Tumeweza kuona Mr. Mdeme akiwa anafanya mambo yake bana gengeni mle ndani. Ilikuwa ni fumanizi fulani hivi ambalo kiukweli limemwacha hoi sana. Kwa upande wa Aileen ameshtuka sana. Mdeme amefanya kitu cha hovyo sana kutokana na jinsi ambavyo ukizingatia, ukiangalia mazingira aliyopo kwa sasa wanapambana na nini, na ukiangalia ni kwamba Aileen alikuwa ametoka amechoka kinoma noma, lakini mwisho wa siku anarudi hivi anakuta eti huyu ambaye ni Mdeme anatoka na mwanamke, kitu ambacho ni hatari sana. Ukijaribu kukizingatia ni kwamba hapo inakuja kuibuka vita kubwa sana ambayo sio ya kitoto au sio ya kawaida. Na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao umejifunza kitu, lakini ukawa unajiuliza kwamba je, ni kitu gani hasa ambacho kinachokwenda kujiri hapo mara tu baada ya Aileen kuweza kumfumania Mdeme. Hapo unakuja kuibuka ugomvi mkubwa sana. Kumbuka ni kwamba Aileen anamjua na ndio maana hajashangaa sana. Lakini kupitia hili basi kuna namna ambavyo sasa ataanza kuweka mipaka na nini, kuna baadhi ya vitu ambavyo atavirekebisha, lakini hilo ni jambo la ajabu sana. Kwa upande wako je, umeionaje? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini pia tuweze kuendelea huku nikikufahamisha kama nilivyokujuza. Lakini tukio lingine ambalo tumeweza kuliona ni kwamba hapa ni Mr. Mudi Muzungu pamoja na Debora ambao wameamua kuweza kutoroka. Wametoroka moja kwa moja, wameamua kutoroka. Sasa kutoroka kwao naweza nikasema kwamba kwa sasa hivi wamejiletea matatizo makubwa sana. Wanatoroka kipindi ambacho ukijaribu kuangalia ni kwamba kipindi hiki wanachotoroka ni wakati ambao kwa sasa hivi kuna mtu mmoja anayejua hili swala. Kuna ule bi mkubwa ambaye alikuwa anauza baa pale, anafahamu taarifa zote. Kwa hivyo pindi watakapoanza kumtafuta na baadaye watakapokuja kwa Mudi Muzungu hapa, watajua kwa moja kwa moja kwamba Mudi Muzungu ndiye ambaye ameweza kutoroka na Debora. Kwa hivyo kukimbia kwa Mudi Muzungu sio suluhisho, lakini suluhisho ilibidi waweze kuona namna gani watakavyofanya. Sasa swali kubwa ni kwamba je, Mudi Muzungu anaelekea wapi? Mudi Muzungu anaelekea wapi? Mudi Muzungu bana anataka aweze kuelekea town huko. Anataka aweze kuelekea town kuweza kuona wataishije, lakini japo mambo yatakuwa ni magumu sana kwa sababu huyo ni mwanafunzi, lazima aweze kutafutwa. Sasa issue ya mwisho kabisa ni kwamba tunamkuta dokta. Dokta ni Lamso. Lamso kapewa masharti mazito sana, kaambiwa sasa aelekee polisi, amgeuzie kibao Manyanya, aseme kwamba yeye ndiye aliyehusika katika mauaji hayo. Hii kazi itakuwa ni ngumu sana hasa kwa upande wa dokta, kwa sababu Manyanya ni msomi, ni mtu ambaye amesoma, manake anaelewa baadhi ya vitu. Kwa hivyo baadhi ya vitu hatakubali kabisa, yani au vitaleta picha tofauti kabisa na namna ambavyo tofauti na jinsi ambavyo anavyofikiria Kathe. Kwa hivyo hii ni kazi kubwa sana, na hii yote tu ni kwa sababu ya nini? Ya video ambazo zilivuja. Video ambazo ukijaribu kuangalia ni kwamba ni video moja tu. Sasa je, unamshauri kipi dokta? Kwa sababu mwenzake ambaye ni Kavumba alikubali tu zikapostiwa, mwisho wa siku yakaisha, hadi sasa hivi ameweza kuisha. Je, dokta afanyeje? Dokta aweze kufanyeje? Basi naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, lakini hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu Tuweze kukutana katika hatua inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network, asante kuweza kuwa na mimi. Kiukweli Kathe ni mtu mbaya sana. Hadi hapo bado anaendeleza kupanga mipango yake mingine. Kumbuka lengo lake ni kuweza kumuumiza Manyanya kabisa.